Mwenye mabawa makubwa, mashuhuri kwa kuona mbali na kuruka umbali wa juu sana. Msaruki, nitakupa notes. Tai ni ndege mkubwa mwenye mabawa makubwa ambaye ni mashuhuri kwa kuona mbali na kuruka umbali wa juu sana. Na huyu huyu tai ana reflect God's power, nguvu ya Mungu. Yaani namna tai ambavyo aliumbwa, maisha yake anavyoishi, yani vile lifestyle yake inaonyesha baadhi ya vitu kwamba kuna nini, kuna nguvu ambazo zipo, yani zina reflect Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kwanza inasema eagles, huyo huyo tai anaruka peke yake, lakini pia anaruka umbali wa juu kama ile definition tulivyoiona. Kwa maana yake ana sifa ya kuruka umbali mrefu, ana sifa ya kuruka peke yake. Kwa maana yake yeye sio kama ndege wengine ambao wanaweza kawa wanaruka kwenye miti au wanaenda level fulani hivi wakarudi, lakini tai yeye sifa yake kubwa ni kuruka umbali mrefu. Sasa je, hapo tunajifunza nini? Manake kama nilivyosema kwamba tai ana reflect God's power, na sisi ni watu ambao tunaishi tunawezeshwa na nguvu za Mungu. Je, namna ambavyo tunaishi kwa namna gani? Tunatazamia nini? Manake lazima tutazamie vitu ambavyo vya juu. Ni lazima tutazamie vitu vya mbele. Manake unaangalia miaka 2 mbele, miaka 3 mbele. Je, nitakuwa na hali gani katika huduma, katika masomo, katika kutumika na vitu vingine ambavyo vinafanana na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile namna ya kuruka peke yake, manake kuna kipindi sisi wenyewe tunatakiwa tu, yani wewe mwenyewe ujiassess, unatakiwa utenge muda wa kumtafakari Mungu, wa kumuuliza Mungu ni nini ambacho unatakiwa ukifanye wewe kama wewe ukiwa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika upekee watu wanaangamia. Katika upekee huo huo watu wanafanya mambo yaliyo mazuri. Lakini sisi sasa tunatakiwa tuchague katika kufanya mambo yaliyo mazuri ili tuweze kuenda na ile spidi au na vile Mungu ambavyo anataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika upekee ndipo hapo mtu anakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini katika upekee huo huo ndipo hapo mtu ambaye anakuwa hana mahusiano mazuri na Mungu na shetani anamtumia. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Ndio maana leo hii kijana akisimama, I mean akiwa anatumia simu yeye mwenyewe, yani yuko yeye sasa na simu yake. Ingekuwa tuna uwezo wa kuhaki baadhi ya watu, amini tungeona vitu ambavyo ni vya ajabu. Yesu atusaidie sana. Lakini kinachotakiwa katika upekee huu ambao unakuwa nao, unatakiwa ukae ukimtafakari Mungu, ukae ukitengeneza njia zako, ni kwa namna gani unaweza ukafanikiwa juu ya hii safari ya wokovu ambayo tuko nayo. Ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukafanikiwa juu ya maisha tu ya kawaida ya kimwili katika kupambana na uchumi, katika kuhakikisha kwamba familia inaishi maisha mazuri, lakini kuandaa hata familia yako ijayo hata kama hauna familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tai kuruka juu, haruki juu kwa makosa. Tukuja kuona sifa nyingine hapo mbele ina relate na hiyo. Manake anaangalia, maybe anaweza kuwa anaangalia fursa katika upekee ule ambao yuko nao, anatafuta, je, ni namna gani ambavyo naweza nika support familia yako, sababu tai kumbuka na familia. Yesu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Ameacha makinda kule kwenye kiota cha ndege, yatakula nini, yatafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu tumetumia ule upekee ambao tuko nao kwa ajili ya mipango ya adui. Kwa katika huo upekee ambao tuko nao, lazima uhakikishe kwamba Una relate, una think vitu ambavyo vinakuwa ni vizuri ambavyo vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni Isaya pale pale 40:31.
Isaya 40:31, Biblia inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Amina. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba bali wao wamngojeao Bwana watapaa au wataruka juu kama nini? Kama tai. Kwa maana tai ana reflect ni ana reflect nguvu ambazo yuko nazo. Maanake unaweza ukawa una vitu ambavyo vikawa vinakusumbua katika maisha yako. Unaweza kuona kuna mambo hayaendi. Unaweza kuona kwa nini mimi labda nakuwa ni mdhaifu, ngoja nitafute alternative nyingine kwa ajili ya kusolve hiyo shida. Lakini Biblia inasema kwamba wao wamngojao Bwana wamefananishwa na namna ambavyo tai, I mean, wamefananishwa na vile ambavyo tai anazo zile nguvu kwa ajili ya kuruka, lakini kupambana na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa nyingine nasema eagles have an accurate vision. Tai ana maono sahihi. Tai ana maono sahihi. Tai ana maono sahihi. Ile sasa kitendo cha tai kuruka juu, anavyoruka juu huwa anaangalia, ana uwezo wa kuangalia chakula hata akiwa umbali wa kilomita 5, na hicho chakula hata kikiwepo kwenye ardhi au kikawepo ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tai anaweza karuka juu, lakini chini kwa kuna bahari au mto au ziwa, na akashuka kwa spidi, na atakavyoshuka atamchukua yule samaki ambaye yuko ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapotezi target, ana maono yaliyo nini? Yaliyo sahihi. Je, na sisi tunapoishi maono yetu yana usahihi? Hayo maono ambayo tuko nayo yanamtukuza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila ono ambalo mtu anakuwa nalo, anakuwa na ono kwa ajili ya kutimiza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba maybe Mungu anipe usafiri wa ndege. Ninaomba Mungu anipe usafiri wa gari. Je, katika huo usafiri Mungu yeye atafaidika na nini? Hauweki maono kwa ajili ya kupata kitu fulani, kwa ajili ya kuwakwaza watu, kwa ajili ya show off. Hatufanyi hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana katika hayo maono ambayo uko nayo ni lazima yawe sahihi. Maanake utajuaje maono yako ni sahihi au sio sahihi? Ni kukaa chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ukimuuliza, lakini mkisemezana na Mungu, je, katika hiki ambacho nakifanya kitaniletea faida au hakitaniletea nini faida? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana kuna mwingine anaweza kusema kwamba mimi naomba niwe na usafiri, niwe natoa lift kwa watu. Bwana tusaidie sana. Lakini kuna mwingine anasema kwamba mimi naomba niwe na usafiri ili niweze kusupport kazi ya Mungu. Kwa unaona kabisa huyu maono yake yako nini? Yako sahihi. Maono yake yamelenga target. Maono yake yamelenga kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana tusipoona sahihi sasa tutakuwa na maono ambayo yanatupelekea kwenye falme zingine hizo. Kwa sababu kila kitu ambacho nakipanga kina faida, na hiyo faida ni lazima uilinki na nani? Na Mungu huyo ambaye unamtumikia, lakini Mungu huyo ambaye anakuwezesha hata kuyaendea hayo maono. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana yake tai yeye anaona sahihi na haijalishi kwamba kutakuwa na vikwazo gani, lakini yeye ataangalia ile focus. Kama ni kumshika samaki atamchukua na atamtumia kwa matumizi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kama atashuka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huyu nyoka anaangamia, atamwangamiza. Wale nyoka wote, sijui kobra, sijui na nini, wakikutana na tai wanakaa chini. Wanyama, kuna huyu mnyama sijui chui na nini, tai akikaa hapa juu ya fuvu hafanyiwi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ana reflect nini? Nguvu. Nguvu ya Mungu. Sisi ambao tunamwamini Mungu, je, tunaitumiaje hiyo nguvu kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa salama? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unakaa sehemu ambayo kuna mazingira unakuwa kama huelewi elewi hivi, unachukua hatua gani? Na hiyo hatua ambayo unaichukua ni lazima uhakikishe kwamba inakuwa imelink na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitu kingine nasema kwamba eagles love the storm. Tai anapenda dhoruba. Tai anapenda dhoruba. Kwa maana gani? Wakati kukiwa na misukosuko, mitikisiko, kunatokea mvua, upepo mkali, tai yeye ndo sehemu sasa ambako anaruka juu alafu anajiachia. Yaani ana enjoy ile nini? Ile dhoruba ana enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati ambapo dhoruba inatokea huko juu, ndege wengine hawawezi, wanatafuta miti kwa ajili ya kujipumzisha, kujificha na nini. Lakini tai yeye anaruka juu, anajiachia, alafu anaenjoy ile nini? Ile dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufundisha nini? Kuna wakati ambapo maisha hayaendi vizuri. Kuna wakati ambapo mambo hayaendi vizuri. Katika wakati huo huo haitakiwi kukata tamaa. Ni lazima ukae umwambie Mungu akusaidie katika hicho ambacho unafanyaje, unakipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majaribu siku zote, kumbuka Mungu anapokupa majaribu, anajua kwamba hilo jaribu ambalo amekupa atatafuta mlango wa kutokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maana sisi tukishaona kwamba kuna baadhi ya mambo hayaendi au tunaona kuna dhoruba, katika ile dhoruba ambayo tunakuwa tunaipitia, ni lazima tumwambie Mungu katika hivi vitu ambavyo tunavipitia, sio kwamba tunavipenda, lakini tunaomba Mungu afanyaje? Tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka kuna wakati siku moja nishatoa scenario ambavyo nilimpata mwanangu Victoria.
Mm.
Yeah, kulikuwa na mazingira sasa katika kile kipindi unashangaa unaamka usiku. Labda uko na piano saa 8, saa 7 unawasha piano pale, una mwabudu Mungu, unaimba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa katika wakati ule ule wa shida ndio unatakiwa sasa ukae vizuri kumwambia Mungu shida yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa manane ninashika padi nasema na kuabudu maana ndiwe Bwana, na kuabudu maana ndiwe Bwana, na kuabudu maana ndiwe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka, na kuabudu maana ndiwe Bwana, na kuabudu maana ndiwe Bwana, na kuabudu maana ndiwe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka. Kwa kuna wakati unatakiwa mambo yakiwa magumu, iwe ni kwa kuimba, iwe ni kwa kuomba, ni lazima umwite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu ashuke katika hiyo vita ambayo unakutana nayo. Mwambie Mungu akusaidie katika hiyo vita ambayo upo nayo. Of course kuna majaribu mengine yanaweza yasiwe ya kawaida, lakini Hivyo hivyo ulivyo unatakiwa umshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninakumbuka mwezi wa kwanza 2022 kabla sijaoa, katika zile prosesi za kukamilisha mahari na nini, yani kulikuwa kuna vita zingine unaweza kusema sasa hii mbona kama hii sio shetani, zina akili za mtu. Kwa sababu una imagine utaratibu wa kule nyumbani mahari sana sana huwa zinakuwa ni ng'ombe na nini hivi na hivi. Sasa hela zimekusanywa.